Bwana mzabuni wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Jayrutty amegawa vyuma vitano kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa dirisha hili dogo. Tuko na mwamba mchungaji wa Simba, tuzungumze naye. Kwa hiyo mchungaji, uko vizuri mchungaji?
Mungu ni mwema sana. Tuko vizuri kabisa.
Jayrutty bwana amegawa vyuma vitano.
Hayo ndo mambo ambayo tulikuwa tunayataka. Ndio mambo tulikuwa tunayataka. Jayrutty hana baya. Kaonyesha mfano. Unajua kutoa magari matano si mchezo.
Si mchezo kwa kweli.
Na kinachonifurahisha alivyosema kwamba haya mabasi, haya magari hata ukiondoka unayaacha. Na maana wachezaji wengine wakija wanafanyaje? Wanatumia na kuwa na klabu. Haya ndio mambo nilikuwa nayataka siku zote. Vitu viwe vya klabu, sio vya mtu. Usielewa? Hivi anavyosema vile kwa sababu ni vitu vya klabu, hata akiondoka. Hata akiondoka yeye mwekezaji, mambo yanabaki kwa ajili ya nini? Ya klabu. Haya ndio mambo nilikuwa nayapigania mimi, watu walikuwa hawajanielewa. Kwa mchungaji napenda kupigania mambo ya klabu, hata mtu akiondoka, klabu inafanya wale watu walioko wanafaidika. Sio mtu akiondoka na mambo yake yameisha. Yeah.
Chuma vyuma vitano kwa Libasse Gueye, Kasari na Oura, mwingine nani hapo?
Ni Oura, Ismail, Ture, nani Innocent, Loemba.
Toure, Loemba naye amepewa chuma.
Kwa hiyo haya magari matano ni jinsi gani ahadi za Jayrutty zote zinatimia.
Naam.
Alisema atatoa magari. Kwanza hii hakusema ujue, hii kaitolea katikati ujue.
Hii ya kusema hii.
Hii kaitolea katikati. Katika ahadi ambazo alizitoa hakusema kwamba kuna siku wachezaji watawapa magari. Ila hii kaonyesha bonus kwa alichokifanya wape. Alafu ile gari liko njiani linakuja. Huyu Jayrutty atatuua ujue.
Basi la Iriza.
Jayrutty atatuua kwa sababu sasa hivi nimepata habari ile gari iko kwenye maji. Iko njiani inakuja.
Sikia anazungumza pale mchungaji.
Alafu tena huku tena anazidi kutoa magari ambayo hayakuwa kwenye mkataba. Bado hujanielewa. Jayrutty anafanya vitu ambavyo ndio mwekezaji anatakiwa avifanye vile vitu. Magari hayakuwa kwenye mkataba kwamba atawapa wachezaji magari. Hii imekuja tu kwa raha yake. Ngoja wape magari. Hiyo moja. Pili, gari iko kwenye maji inakuja. Tatu, Jayrutty katuletea mtu kama nani? Innocent.
Ino Loemba.
Ya, umeona anavyozunguka pale katikati. Alafu alichofanya siku mechi ya Yanga na Simba kakifanya tena jana. Alichokifanya siku ile cha kuzunguka katikati ile anatani ile anazunguka nayo. Jana tena kaonyesha tena. Hii Simba itakuja kuua mtu, mimi nawaambieni. Hii Simba mnaiona hii. Kwa sababu Oura uwezo alioonyesha mechi na Yanga. Acha Oura. Uwezo ambao alionyesha wanamuita Bese Libasse.
Libasse Gueye.
Uwezo alionyesha na Yanga ila kuingia nayo kwenye boksi mpaka Shabalala akanyosha mkono kwamba anaomba po. Ikafikia hatua kipa wa Yanga Afrika anapoza mashambulizi. Hii Simba miaka mingi sana tujaiona. Sasa ni watu wamekuja Januari bado hajapata moto vizuri. Je, baada hapo itakuwa vipi? Simba itakuwa inatisha sana.
Simba itakuwa ni balaa.
Itatisha sana. Ila Jayrutty amekuja kunogesha watu kupata hamasa. Kinacho kutoa magari hii imenikumbusha zamani sana. Siku nyingi sana tujaona hayo mambo. Wachezaji kupewa magari? Siku nyingi sana tujaona hayo mambo. Kwa hiyo Jayrutty katuheshimisha. Na Mungu aendelee kumbariki Jayrutty. Mungu ambariki Jayrutty azidi kung'aa. Mungu ambariki Jayrutty azidi kufanikiwa zaidi kwa sababu anatufurahisha wana Simba. Kitendo cha kutoa magari mimi amefanya kwa sababu haikuwa kwenye agreement, haikuwepo kwenye mkataba kwamba atakuja kutoa hapa wachezaji magari, haikuwepo, ila akaamua kutoa tu kama bonus. Kwa hiyo Jayrutty katuheshimisha sana wana Simba na tumefurahi sana. Mungu amtunze sana Jayrutty. Azidi kung'aa ndani ya Simba na azidi kuwepo. Wana Simba sasa hivi unajua wanafurahi.
Wanafurahi.
Unajua ile huzuni imeisha. Hasa ile mechi ya Yanga na Simba, alafu yule referee, yule linesman
Yupi?
nikumsamehe tu, yule alikataa ile goli. Nikumsamehe tu. Alafu kawa mkavu kabisa, goli zuri alafu kawa mkavu. Kwamba sio goli zuri.
Kwanza ulikuwepo kule kwanza?
Nilienda.
Ulikuwepo uwanjani kwanza?
Nilienda.
Ulijisikiaje kwanza jamaa amekaa kwanza?
Mimi sikutaka kujitokeza kwa vyombo vya habari kwa sababu nilikuwa na kazi maalum kuhakikisha Simba anapata ushindi. Na ushindi tulipata. Mimi nahesabu Simba alipata ushindi.
Simba alipata ushindi.
Simba alishinda. Kwa hiyo mkiniambia sare sare, mnajua mimi najua Simba alishinda. Na goli lilifungwa na mwalimu. Kwa hiyo yule linesman jamaa alikuwa mkavu kabisa, anakuambia sio goli.
Mkavu kabisa.
Kumbe binadamu anaweza kufanya yale mambo. Mimi nilishangaa sana. Alikuwa mkavu na ule ukavu wake anaulizwa anakuambia ile sio goli.
Sio goli.
Unajua hata referee alichoka sana. Goli zuri kabisa unakataa. Basi wakatuini kwa njia hiyo tukaweza kufungwa. Basi ni kama ile mechi sisi imetuumiza sana kwa sababu tulitegemea ile mechi ni ushindi, alafu mechi inakuja kuwa sare. Lakini yote kwa yote mpira tuliochezea Yanga ulituridhisha. Mfano mimi nikwambie. Simba kinachofanyika sasa hivi watu wanakabiwa juu.
Yanga sio kwa amekabiwa kwenye koo. Yaani uachi mpira wako, Yanga hakupewa muda wa kucheza. Muda wote alikuwa anakabiwa juu. Ina maana mpaka half time isingekuwa Diarra, na Diarra alistahili kuwa man of the match kwa sababu mpaka half time kwa Yanga Simba anaongoza goli 4. Kwa sababu Diarra ilikuwa hapa na hapa, hii anaitoa. Hapa na hapa, hii anaitoa. Zingine anazitolea hapa. Alafu kuna moja ilipigwa na captain wa Simba Sports Club, Rushan, ile alipigia hapa ile. Ile ndio kwa goli la 5 ile. Yanga alikuwa anakufa 5 siku ile. Alikuwa anakufa 5 Jumatatu.
Sasa mchungaji kwenye tumeona Young Africans wamezungumza hapo jana na kusema kwamba wanahitaji ufafanuzi baadhi ya mambo ambayo yametokea katika mchezo leo. Kwanza tuanze na Selemani Mwalimu. Wamezungumza kwamba kwa nini awe afungiwe mechi 3, lakini pia kosa lile lile Baka alifungiwa mechi 5, So alifungiwa mechi 5. Kwa nini Young Africans wanahoja hii?
Wameanza kuweka different kwamba kwa nini hao ilikuwa hivi au ilikuwa hivi, bila kujua kwamba wale wanavyotoa maamuzi wanatoa maamuzi kutokana na jinsi walivyoona. Sasa wao wanataka tu iwe flat kwamba makosa yawe sawa. Hapana, wale kuna makosa yametofautiana, ndio maana ila huyu limekuwa hivi miezi 6, huyu miezi 3, huyu mechi 2, huyu mechi ngapi, imetofautiana. Sasa wao Yanga wanataka walazimishe sisi tuonekane kwamba wao, yani wao walazimishe bodi ifanye inavyotaka Yanga. Na hii tabia bila bodi ya ligi kuikomesha, Yanga wataendelea kutupanda kichwani. Mimi nakwambia bila tabia hii bodi ya ligi kukomesha Yanga, hii tabia itaendelea. Kwa sababu Yanga sasa hivi anaona kama yeye ndio ana power kuliko hiyo bodi. Huwezi ukasema kila siku eti mimi nipeni maelezo. Mbona timu zingine hazisemi? Mbona sisi tumekataliwa goli zuri sana tunasema tupewe maelezo. Ila wao wanasema tunataka maelezo. Kwa nini imekuwa hivi? Watu wakudai, na mimi nakueleza ukweli. Lile goli ingekuwa ndio Yanga wamekataliwa, pangekuwa panawaka mpaka mida hii. Lile goli ambalo lazima ile kwa mkavu, lile kama kwa mkavu, lingekuwa ndo Simba Yanga amekataliwa ile goli, pangekuwa patoshi. Ila sisi Simba sisi ni watu wastaarabu, sisi ni watu wa mpira. Sasa Yanga leo wanakuambia, wanahoji wanasema, wameandikia barua bodi ya ligi, wawape sababu kwa sababu gani huyu kafungiwa hivi, huyu kafungiwa hivi. Nyie akina nani mnakuwa hivyo? Kwa hiyo hii kitu Yanga bila kukomeshwa wanataka kuonekana kwamba wako juu ya bodi. Kwa nini Yanga wanajifanya kwamba wao kila siku sio watu wa mpira? Na hii niliwaambieni toka siku nyingi. Baada ya uhuru kuisha, Yanga ikibidi ivunjwe. Uhuru kupatikana. Kwa sababu baada ya uhuru kupatikana ibidi Yanga ivunjwe. Haya ndo madhara yake mnayoyaona. Kwa sababu hata kwenye harusi, harusi kiisha mnavunja nini? Kamati. Sasa ile kamati ikivunjwa ndio usumbufu unaoona Yanga anasumbua mpaka leo. Yanga hajaanza usumbufu leo. Kwa sababu baada ya uhuru ikibidi Yanga ivunjwe, afu ianzishwe upya. Haya yote yasingetokea. Ndio maana unakuta mambo mengi sana Simba ni wastaarabu. Yanga sio wastaarabu. Yanga ilifikia hatua katikati hapo mpaka watu wakajiuzuru maskini. Vibarua vya watu vikapotea kwa ajili ya watu wa Yanga. Ile bodi ya ligi ile. Watu wengine wametolewa kwa sababu ya Yanga Afrika. Yanga imefikia hatua wameenda mahakamani kuzuia mpaka Akaria asiendelee tena. Kwa hiyo Yanga na mlolongo wa mambo yao toka siku nyingi. Yanga ni watata, ni wakorofi. Ndio maana utagundua kuna timu ya mpira afu kuna timu sio ya mpira. Simba ni timu ya mpira. Tumekubali na kunyang'anywa magoli sisi hatujaanza leo. Mimi nitaanza kukurudishia mlolongo wa muda mrefu sana ambao utakuja kuchoka. Sisi tulikataliwa goli letu, Tambo alifunga kwa mkono. Mkono kabisa, lakini refari akaweka kati. Ingekuwa Yanga sisi tumefunga na mkono, ligi isingechezwa. Haya, mechi ya goli 5. Kuna magoli ambayo yalikuwa ni offside kabisa, lakini akaweka kati na kuhesabia. Kuna magoli yaliyofungwa hii mechi iliyopita ile offside kabisa, ila ya goli mbili, ile goli mbili offside kabisa, wakaweka kati. Simba anaisha kulalamika tu, hawachukui hatua. Yanga wao hawakubali. Sasa haya mambo ya kutokubali, huo sio mpira. Mpira unabidi ukubali matokeo yaliyowekwa. Mbona sisi tumefanywa fitina nyingi tu hatukubali? Katika mtu ambaye ingebidi alalamike, sisi ndio ingebidi tulalamike. Juzi wameenda hapo taifa hapo nani hapo Zanzibar kwenye vyumba hapo Amani. Wametoboa, pametobolewa kule juu kule kwenye vyumba kule kumetobolewa. Hao Yanga, mbona sisi tulalamiki? Tumetumia kimya. Wamefanya vurugu, wametukana na wamepigwa faini. Matusi wale watoa, ndio maana wakapigwa faini. Lakini sisi hatulipizi. Kwa hiyo inaonekana kwamba Simba ni Wagalatia kweli kweli. Simba ni Wagalatia, mimi nakwambia kweli. Simba ni Wagalatia. Unajua maana Ugalatia nini? Ni kukubali matokeo. Simba anakubali matokeo, lakini wao Yanga hawakubali matokeo. Sasa huo sio mpira. Mpira lazima ukubali. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi hivi vitu vinanihuzunisha sana. Kama leo hivi wameandika barua wanasema wanataka majibu bodi ya ligi. Kwa nini kwa vile? Mbona sisi tuhangaike na mambo hayo? Katika watu ingebidi walalamike ni sisi. Goli letu lile, kwa nini goli limekataliwa? Lazima ni pamoja na kufunga tusingekubali. Lakini sisi hatuna mambo hayo. Hatuna mambo hayo. Kwa hiyo hiyo kitu mimi nihuzunisha sana. Yanga wao watu wa mpira, sio watu wa kulalamika kiasi hicho na kuweza kwenda kukata rufaa, si kwenda kuandika barua. Matokeo yakishapita wao yamepita. Huo ndio ustaarabu wa mpira.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.